Na kampeni hii inahusisha kufika katika vijiji 250 kila mwezi ili kuwafikia wananchi wote walioko vijijini, ambapo tunatoa elimu ya ufunguaji wa akaunti, lakini pia tunatafuta mawakala angalau kila kijiji kiwe kina mawakala wawili. Kwa hiyo ni kwa nini leo tuko katika kijiji hiki cha Minigo? Tumekuja hapa pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kifedha. Tunatoa elimu ya kifedha kwa ajili ya uwekaji wa fedha na utoaji wa fedha na kuwafundisha ni namna gani ambapo wanakijiji wanaweza wakatunza fedha zao benki. Kwa hiyo tukishatoa elimu ya kifedha, tunawafungulia akaunti ambayo tunaita NMB Pesa Account. NMB Pesa Account ni akaunti ambayo tulianzisha maalum kwa ajili ya wanakijiji kwa sababu ni akaunti rahisi sana, na tunasema NMB Pesa Account haachwi mtu. Ni akaunti ambayo inafunguliwa kwa kiasi cha shilingi 1000 tu na anaunganishwa na huduma ya upande wa, na anaunganishwa na huduma ya simu. Na akishaunganishwa na huduma ya simu anaweza kufanya miamala yoyote ile kupitia simu, anaweza kutuma hela, anaweza kuweka hela kupitia kwa wale mawakala ambao tumewaweza kuwaweka katika kila vijiji.
Mambo haya tulikuwa tukiyaona mjini, lakini kama watu wa benki watakuwa wametukumbuka kwa swala kama hili, kwa kweli tutafaidika, kwa sababu hapa kwetu kuna wajasiriamali wadogo wadogo wanaotakiwa kupata elimu ya kibenki ili waweze kupata hela kutoka benki. Na vile vile tunashukuru huduma hii, baada ya kuletewa, wananchi wetu watakuwa wanajua maana ya kukopa na maana ya kulipa. Unajua hapa kwetu Mama Samia Suluhu Hassan amewapa watu huduma ile ya kufuga samaki. Na hii huduma inahitaji upate hela karibu, urudishe hela kwa karibu. Kwa kweli tutashukuru kama huduma hii itaendelea kama ilivyokusudiwa. Na sisi wananchi wa kijiji hiki, hasa kata hii, kwa bonanza hii ya leo tumefarijika sana, kwa sababu tutakuwa tumeelewa swala hili la huduma. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba uongozi wa benki angalau itupatie nafasi ya kupata mawakala jinsi watakavyokuwa wameona inapendeza. Angalau hata kijiji kimoja kikipata wakala wawili itakuwa ni nafuu kwetu, kwa sababu ya umbali wa kutoka hapa kwenda Shirati kama kilomita 10 inamchukua mtu muda.
Kwa ujio wa benki wa NMB kwa nafasi hii au kwa kipindi cha sasa, itatuwezesha kupata elimu bora na kujua namna ambavyo tunaweza tukaenda kwa ajili ya kuhitaji mikopo kwa ajili ya uvuvi endelevu na manufaa yetu sisi wanakijiji.
Sisi kama mabalozi wa nishati safi tunakuja maeneo ya vijijini kama haya tukiwa na NMB kwa ajili ya kutoa elimu na pia kwa kupunguza gharama kwenye eneo hilo la nishati, kuhakikisha watu wote wa maeneo haya wanapata nishati safi.